Mimi sio msemaji wa kanda.
Sio sawa, sio sawa.
Sio sawa, mimi ndo nimepeleka majina.
Sio sawa kwa aliyepeleka, sio sawa.
Ndio maana
It's not fair. Wangetangaza majina kwamba majina yameshaorodheshwa.
Twende wapi?
Tufanyie hivyo bana.
Mimi nimekuja mahakamani, unanipeleka wapi? Ah, kaa hapana, utaniua sasa hivi. Kweli.
Sasa tufuatilie huyo aliyepewa, fuatilia huyo ambaye alipewa kazi ya kuandika. Huyo anahitimu sasa, mkakae sehemu. Akija sasa tutahojiana naye ile akawaje. Sogeni hapo.
Sasa nakuleta usalama wetu na kuacha. Yaani huko nakuleta usalama wetu.
Yaani kwanza hamtakiwi hili eneo kwa sababu nyinyi hamna kesi hapa. Sasa hebu wakati tunamsubiria huyo kiongozi, tukakae sehemu kwanza uwasiliane kwanza. Nendeni kwenye njia. Hapo umesema hapo sawa. Sikiliza, yani sikiliza basi, sikiliza. Utaratibu umeshatolewa. Majina yameshatolewa wanaotakiwa kuja. Nitaongea vizuri.
Sarakiana njoo tuwachukulie majina yetu.
Hebu turudi nyuma kidogo jamani. Njooni hapa.
Sarakiana.
Kiongozi gani?
Anatuonea mno bwana. Anatuonea yani nini? Eti wamechukua majina wameyarekodi, viongozi wetu wanawajua. Nani asiyomjua Mnyika? Nani asiyomjua Heche? Nani asiyomjua Lema? Kila mtu anawajua. Wamerekodi majina yetu.
Nasema
Watu wenyewe wangapi hapa toka
ikibainika tunawaachia kesi.
Tumekuja sisi
Polisi walete shida, mahakama shida.
ovyo ovyo tu, kila kitu tunafanya kila sehemu shida.
Wao ndio wanakuingiza kile kesi. Alafu
Wewe mtaka mtupige tena na leo tupigeni basi. Maana wamejazana jazana ovyo ovyo.
Yaani watu wanzani mtu aondoke. Muone kama watu tunakuja. Yaani kama tunasikia raha kuja mahakamani. Yaani majina, yani orodha wametoa wapi ya watu na hao? Watu ambao watu ambao hawezi
Nani aliyeleta majina hayo?
Ule ni uni wanafanya.
kutoka mahakamani.
Huwa ni uni wanafanya.
Acheni uoga bwana.
Yaani unakuja hapa umeingia saa hizo umeenda umepanga kila kitu.
Yaani ni uoga tu yani wanashinda sasa wanaogopa nini? Ukipiga piga yaani wanaamka.
Watu hawafiki hata 50 hapa tayari.
Yaani taratibu jamani. Mahakama
Alafu sisi tuna bahati sana sisi. Baba zetu
Ambaye alikuwa na uhakika leo Mariamu atakuja mahakamani.
Nawaambia kila siku atakuwa anakuja wao.
Sio mimi ndo nimealeta.
Kusumbuana huko.
Yaani mtu mwingine ana panic kitu ambacho sio mimi.
Sio kupaniki, tunauliza majina yameandikwa kutoka wapi?
Sio mimi, majina mimi nimekuja hapa wameniambia majina yametoka.
Ndio jibu kwamba yameandikwa kutoka kanda.
Si nishakwambia dada, majina yametoka kanda.
Ungejibu hivyo, lakini basi mngetangaza kwenye magrupu kwamba fulani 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 ndio walioandikwa kule.
Dada, mimi sio msemaji wa kanda, kitu cha kwanza.
Hatuwezi watu tumetoka safari ya mbali tunakuja hapa tunakuja kuambiwa
Sawa? Nisikilize. Mimi sio msemaji wa kanda.
sio sawa, sio sawa, sio sawa kwa aliyepeleka, sio sawa.
Sawa? Sio sawa, mimi ndo nimepeleka majina. Ndio maana tunakubaliana.
It's not fair. Wangetangaza majina kwamba majina yameshaorodheshwa.
Ndio maana tunakubaliana kwamba
Majina yameandikwa kwa vigezo gani?
kanda haja kwa nini?
Majina yameandikwa kwa vigezo gani? Wamepata vigezo gani vya kuandika majina? Sio yasiokuwa na msingi. Tumepoteza gharama, tumeacha kazi, tumekuja mahakamani.
Mbali hadi mahakama kuu nako wanazuia.
Ndio hapo sasa.
Sasa tutaenda kwenye mahakama gani?
Kuanzia lini?
Na nani amepanga kwenye mahakama kuu kuwe na listi ya majina?
Bwana, si tumekubaliana mkakae kule mkadiskasie kule. Sawa, waende basi.
Naenda nilikuwa
Tulikuja kesi juzi hapa, hakuna kelele kama hizi.
Soja, hawa waka Wakaongelee kule mambo yao wakikubaliana.
nishamuelewa.
Mambo yao kwani kuna limit ya kuingia mahakamani?
Sisi tumekuja mahakamani nje na hapa tunaondoka kwenda nyumbani.
Soja.
Mambo yao gani?
Kwa hiyo sio sawa, sisi tumekuja tuko kwenye maeneo ya mahakama.
Yaani hicho ambacho mnahoji mtapewa utaratibu na viongozi.
Nyinyi mmezoea mkituona sisi hapa hivi mnatuona kama si wahalifu, mnataka mtusulubu.
Tupewe utaratibu gani? Juzi tumetoka mahakamani hapa kwa kanda. Juzi tumetoka mahakamani hapa, kwani kuna limit ya kuingia mahakamani?
Sisi tumekuja mahakamani.
Au majina yametoka wapi? Nani aliyeandika?
Twende wapi?
Tufanyie hivyo bana.
Mimi nimekuja mahakamani, unanipeleka wapi huko? Hapana, utaniua sasa hivi. Kweli. Sisi tunajua haki zetu za msingi bwana.
Tokea wapi? Tumekuja mahakamani.
Unanipeleka wapi? Hakuna utaratibu uandikwe na mahakama.
Utaratibu wa kutoka wapi? Kisutu mtunyanyase na huku mje mtunyanyase kitu gani? Sisi tumekuja kusikiliza kesi, hatujaja kuuza sura zetu hapa.
Juzi tulikuwa mahakamani, mbona sijaona hata mtu analalamika?
Mimi siendi popote, niue.
Yaani
Niue, siendi popote, mimi nimekuja mahakamani bana.
na mahakama ishatoa tamko, hiyo sio jukumu la nyinyi kusema mahakama imejaa hayo makaratasi ya kueleza serikali.
Na dada wewe, dada.
Mtaka kutunyanyasa hii nchi kama baba yenu sisi. Hii nchi yetu wote.
Njoo tufanye sisi.